Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Yes, sir. Yes, I received the email. Yes, and I was very happy. Yeah, so what's next is that I'll have to work on the visa. Yes. And then I think once I'm there, we can start processing the work permits. Yes, and the residence permit. Because I'm thinking that those are the things that will be needed. Yes. Okay, so once I confirm everything, then I'll let you know. I think that there is an invitation later, right? Okay, so once you send that to me, then I can just process everything and then we'll move on from there. Thank you, sir. Thank you, sir. Looking forward to working with you. Thanks.
Niache. Sitaki bwana, niache. Kwa hiyo hicho ndio kimekufurahisha kabisa?
Lazima nifurahi kwa sababu nikiwa na wewe roho yangu inatulia na kuwa iko kwatu kabisa.
Oh.
Sasa bwana, kuna mtu nataka nimlete mfanye naye kazi.
Mtu gani?
Utamuona tu.
Usije kaniletea mtu kama vile alivyokuwa Ivan. Amekuja hapa kabodanga ya kwake, matokeo yake yuko ndani. Hata jinsi ya kumsaidia toka haiwezekani. Kwa hiyo inabidi muchune tu kima, mwache aendelee na maisha yake mapya.
Sasa unajua kwa nini sikumshughulikia?
Najua, lakini mara kwanza ulimsifia. Ukasema mzuri, yuko sijui committed, sijui ana 1 2 3 4 5, lakini at the end of the day vile vitu vyote hana.
Sasa yule baadaye alikuja kuwa mzembe. Alikuja kuwa mzembe, yani uzembe wa kijinga kabisa. Sasa mtu namna hiyo siwezi kumsaidia. Alafu tayari ameshakuwa tena hatari kwetu.
Yaani kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikaona mwache uzee, watamshughulikia kule, hutamuona. Atapotea tu yule, atapotea kule kule. Hawezi kuchukua hata miezi mitatu yule.
Lakini kwa kufanya kazi anafanya.
Wanafanya kazi lakini ni mpuzi. Ni mpuzi.
Anyway, niambie huyo unayesema.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sasa huyu ni binti ambaye mchapakazi kweli kweli.
Yuko.
Kwa sasa yuko jela. Yuko jela.
Mgeni, unajua unautana na mimi. Kwa hiyo mtu ambaye yuko ndani unaniletea mimi kweli?
Hapana. Huyu mtu atatoka wakati wote kutoka sasa. Hawezi kumaliza wiki.
Alifanya kitu gani mpaka akaikwa ndani?
Alikuwa ni makosa tu ya kawaida tu, sijui alipigana na wenzie huko, alafu wenzie wakambambikia kesi nyingine, basi akawekwa ndani, lakini alihukumiwa akakata rufaa.
Okay.
Baada ya uchunguzi ikaonekana kwamba hana hatia. Tukafanya maarifa kwamba aonekane hana hatia, basi ametoka. Kilichobakia atatoka wakati wote. Kwa hiyo kilichobakia ni taratibu tu za kumtoa.
Yeah. Na wakati akiwa huko jela nilitumia njia zangu mwenyewe nazozijua kumfanyia uchunguzi. Kumfanyia uchunguzi, kumfanyia upelelezi ili kuona kwamba anatufaa. Haropoki ovyo. Huyo nani unamtaja huyo nani?
Ivan.
Ivan. Anaropoka ropoka ovyo tu kule jela. Anaongea na kila mtu. Sasa huyo hafai. Lakini huyu binti anatunza siri. Kwa kweli anastahili. Kwa hiyo atakufaa.
Kama yuko vizuri sina shida, lakini mimi naomba umfanyie tena uchunguzi wa kutosha.
Uchunguzi nishafanya, ndio maana nimefanya huo uamuzi kwa sababu tayari nimesharidhika. Nimeridhika naye.
Kama umeridhika naye unadhani mimi na nini cha kubisha?
Mimi nakujua huwezi kubisha.
Mimi nikusema ndio baba. Haki ya Mungu. So
Sawa. Sawa.
Naona unamaliza kujiandaa.
Ndio hivyo mke wangu, si unajua tena muda kwenda kujishughulisha sasa hivi asubuhi. Kwa hiyo sasa mimi nafikiri basi tutaongea fresh baadaye.
Abdul, kwani unanichukuliaje?
Da, ndio tushaanza tena asubuhi sasa hivi. Una shida gani mama?
Sina maana kwamba nishaanza.
Ndio umeanza kwa sababu haya mambo ni kila siku yanatokea.
Abdul, naumia.
Yaani sikiliza basi kwanza. Mimi mwenyewe sasa hivi natoka asubuhi na kwenda kujishughulisha ili nipate riziki. Nikitoka hapa nataka akili yangu iwe imerelax, yani kwamba nafika kule nafanya shughuli zangu kirahisi. Haya nini sasa niambie sasa tatizo nini?
Najiona kama ni mwanamke ambaye sikutimizii mahitaji yako.
Mahitaji ya vipi sasa?
Labda uniambie Abdul, kweli jamani, visa, vituko kila kukicha, mimi tu, mimi kweli Abdul, hata kama ungekuwa ni wewe ungeumia Abdul, ungeumia.
Basi jieleze shida nini?
Naona umenogewa sana huko.
Wewe hayo yote kwa sababu ya hii hapa. Ndio umeamua mke wangu uwe hivyo sasa hivi asubuhi tuna mapema. Eh? Naomba nikuombe msamaha kwa sababu tu sikukushirikisha kuhusiana na hii. Nimecheka afu nimeona kawaida. Wewe lazima upaniki.
Hatimaye
Umefika
nimefurahi kuona tabasamu lako tena.
Yani.
Maskini, pole.
Asante, sasa hivi nishapoa.
Nikwambie kitu dada yangu. Sasa hivi unatakiwa ufungue ukurasa mpya wa maisha. Haijalishi umekaa jela muda gani. Unasikia baby? Come. Sikia. Ifanye leo iwe zaidi ya jana, sweetheart. Na hata jana isijirudie. Sawa mpenzi?
Unavyonipa ushauri sasa kama mama ushauri na saa.
Queen, subiri, bado namaliza, sijamaliza. Unajua kwenye maisha jana ya jana huwezi ukairudisha. Unajua, na haiwezi kuwa kesho ya kufikirika. Sawa mpenzi? Wewe fanya kazi sasa hivi, anza upya. Mimi nakuaminia wewe ni jembe.
Yani sijui nikushukuruje. Yani I say nakushukuru sana. Yani mno, yani extra mno. Kwa sababu bila wewe nahisi tena ningekuwa. Anyway, mimi simlaumu sana Kerry. Lakini bado mimi namlaumu.
Kwa nini?
Tangu mimi niko jela. Anyway, yeye ndo kasababisha mimi nimeingia jela. Situation nadhani nikusimulia. Kasababisha nimeingia jela. Lakini kuanzia nimeingia, tangu nimeingia day one, hajawahi kuniona hata Kunikanyaga hata siku moja, kuniletea hata kipande cha sabuni. Kusema bana leo ngoja nimfuatilie hata dada akakamatwa kaipelekwa wapi, nimefungwa miaka yote nilokaa jela. Hajawahi. Sasa yani kifupi ninamchukia. Ni mdogo wangu kabisa wa peke yake, lakini simpendi tena kabisa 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 kabisa.
Basi basi mpenzi.
Tena sitaki hata kusikia jina lake sasa.
Unajua da Brenda, come baby, najua. Unajua utakiwi kabisa hata kidogo kumchukia Kerry.
Wewe ungeweza?
Ah, sasa nisikilize sweetheart. Najua umetoka kule bado yani una zile hasira na nini, like, calm down. Yeye ulivyofungwa tu wewe akawa amepigiwa simu na mama, sababu asingeweza ile mikiki mikiki na nini ya huko. Kwa hiyo akawa amekuja Amerika na hizi stories zote unazoniambia alinisimulia kule, kila kitu najua. Kwa hiyo tulichofanya tukakaa kikao.
Kwa hiyo nakuomba niombe msamaha kwa hili. Naomba nijieleze kuhusiana na hii pochi. Unaniruhusu? Mke wangu, hii pochi jana tu bahati mbaya kwamba nimerudi usiku, wewe ulikuwa vile umeshalala. Alafu nikasahau. Hii pochi ni accident tu imetokea jana. Hili swala hata wewe mwenyewe ukitaka hapa tuondoke.
Abdul,
Tutamtafuta huyo mtu, tutamkabidhi hii na wewe utaona.
nimekuelewa, nenda kazini. Nenda tu.
Kwa hiyo uelewaji wako ndio huo unakuwa hivyo na kanyoro ulikoniwekea mbele ya kwa asubuhi.
Nimekwambia nenda kazini.
Nimekuuliza uelewaji wako wewe ndio huo unakuwa sura yako hivyo, mimi mgeni na wewe. Ukae ukijua mimi nakujua nje ndani kama wewe unavyonijua. Ukiwa kwenye hali ya kawaida furaha najua sura yako ilivyo. Ukikasirika na kunielewa sijui na yaani nashindwa nijieleze maelezo vipi, lakini hauko sawa na usiwe hivyo.
Nimekwambia nimekuelewa.
Kwa ndio umenishika na kiuno hivyo, nimekuelewa, unaniongea na mimi umeshika kiuno hivyo. Acha wivu wa hivyo. Sawa.
Kazi njema.
Toba ya ilahi.
Basi sikiliza kwanza, acha tukakaa kikao.
Okay. Aya.
Kwa hiyo mama akawa amenituma mimi nije nini nikusaidie. Kwa hiyo yule hana makosa na asingeweza. Sasa mimi nimefika huku, Mungu wangu, kumbe ishu yako sio ya kitoto mama. Nimehangaika nakwambia huku na huku na huku. Basi ndo kuna mtu kanisaidia, shemeji yako.
Nani?
Nilijua watoto uliza nani, lakini kanidai hizo hela nakwambia, sijui nimpe hela hizi nimpe nini. Nikamwambia mimi hivi unanijua unanisikia, nimpe nini?
Wewe umempa nini? Umempa nini? Haba. Yaani hata hivyo namshukuru.
Na huyu ndo Lucy, Lucy, Lucy baby. Nimpe nini? Hata sumu
Kwa umempa haba.
sinaga hizo.
Basi nionyeshe nimuone hata kwenye simu.
Pumzika kwanza. Wewe unatoka juzi tu unataka kuanza kuona na nani?
Yaani maana hayo mahaba amenifanyia kitu kikubwa sana kwenye maisha. Yaani sana sana na hata kumuona. Then naomba nitaongea na mama baadaye, niongee naye. Hata kama umeniambia Kerry na nini na nini, lakini bado namlaumu kwa nini alinikimbia.
Ah, we nice. Sina maana hujaelewa ni sasa.
Okay, sawa.
Kipi hujaelewa?
Haya basi.
Hakukukimbia.
Sawa, sasa angekuja
Alipigiwa simu na mama. Jamani.
kuniaga.
Hey, atakuagaje sasa ni ghafla?
Anyway, tuachane nao.
Hey.
Naomba kumuona shemeji.
Aya, litoe kwanza hilo rohoni. Litoe, litoe.
Usinitoe kwenye mood, naomba kumuona shemeji yule akia Mungu, yani I'm feeling like naomba kumuona please.
Ah ah, simu imezima. Imezima chaji. Aku, simu imezima chaji.
Basi mpigie hata nimshukuru hapa.
Baadaye.
Mpigie niongee naye.
Baadaye. Nibembeleze.
Nashukuru bana, tuondoke zetu bana, naona.
Haumalizi?
Bana mimi sitaki tena bana. Tuondoke.
Kaone. Unajua hivi ndo nilivimisi.
Leo naam.
Yaani nilimisi Brenda huyu.
Bana mimi na miss leo naamua kula Wala.
Si umekula wewe nyumbani sasa hivi?
Nimevimisi shoga yangu eh.
Ulizoea maharage.
Kule kila siku maharage. Kila siku kule maharage.
Hongera, nyumba yako nzuri.
Asante sana.
Ile mimi sitaki kupotezea muda wako. Kilichonileta hapa kikubwa, nimekaa, nimefikiria, wote tulikosea. Kwa hiyo saizi nafikiri mimi am ready tukarudi tukakaa kama familia, tukamlea mtoto wetu.
Diana, ni muda gani umepita Diana tangu tumezungumza?
Muda mrefu.
Kwa sababu hata kama kweli ni uvumilivu, sidhani kama mtu anaweza kuvumilia kiasi hiki.
Unamaanisha nini?
Yaani nisirefushe maongezi sana. Yaani in short ni kwamba ni muda mrefu umepita, kuna mambo mengi sana yameendelea katika maisha yangu, na nahisi labda pia kuna mambo mengi yameendelea katika maisha yako, ila kwa sasa hivi niko katika sehemu nyingine tofauti na concentrate katika kazi zangu na mwanangu. Kile ambacho nadhani labda kingeweza kutokea kati yangu mimi na wewe, sidhani kama kinaweza kikaendelea tena kwa sasa, kwa sababu kwa opinion yangu mimi nahisi kama vile sasa hivi ni too late.
Kwani twende taratibu. Una mwanamke mwingine unaishi naye hapa?
Hapana, nimesema na concentrate kwenye kazi na kwa mwanangu. Nadhani nisikuzungushe sana maneno. Nimepata ofa ya kazi nje ya nchi na nimesha accept kila kitu, na yani nipo karibia hatua za mwisho kabisa za kumaliza maandalizi yote kwa ajili ya kuondoka.
Sidhani kama hapo kuna tatizo, hilo ni jambo la heri, kwani hata mimi naweza nikaondoka pia, kwani shida iko wapi?
Ni kweli, lakini information zote ambazo nisha disclose kwao ni kwamba mimi ni baba, ni single parent, baba mwenye mtoto mmoja. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua hali halisi. Nilikuja hadi kwenu nikakuomba tuyamalize, lakini ilishindikana. Kwa hiyo status ya mwisho, mara ya mwisho naonana na wewe ni kwamba mimi na wewe, si ndio?
Kwa hiyo unipendi sasa hivi.
Vipi Lisa?
Poa, za kwako?
Fresh za siku.
Za siku?
Yaani tuseme sasa unijui au vipi? Nimekuuliza habari za siku.
Sasa unamuulizaje mtu za siku ambaye mfahamiani?
Mimi na wewe tufahamiane kabisa?
Sikufahamu kabisa yani.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa mzungu kabisa?
Yaani sijui mzungu, sijui Mjerumani, lakini sikufahamu.
Hapana. Nakujali, nakupenda, wewe ni mzazi mwenzangu, nakuheshimu.
Nafasi yako hiyo haijabadilika na haiwezi kubadilika. Wewe utabaki kuwa Mama Belinda siku zote. Ila sidhani kwenye mambo ya mahusiano tena, mimi nawe sidhani kama inaweza ikawa possible kwa sasa.
Okay. Sio mbaya, bado ni jambo la heri kwa sababu unaenda kutafuta kwa ajili ya mtoto wako.
Ndio.
Sio mbaya. Kwa hiyo mimi naweza tu nikabaki na Belinda, maisha yakaendelea.
Ni kweli unachokisema, lakini hata wewe ukipima, sisemi kwamba elimu ya hapa kwetu ni mbaya, hapana. Ila ukiambiwa upime mwanao aweze kupata elimu ya hapa, aweze kupata elimu ya nchi za nje, utachagua ipi? Kwa sababu baada ya kueleza kwamba nina binti yangu, wakaniandalia pia miundombinu ya kwamba ya kumsaidia Belinda kwenye elimu yake. Sasa sidhani kama wewe kama mama unaweza uka object kitu kama hicho.
Kwa hiyo Ethan, umeona wewe kuondoka kwako ni so okay, sawa, mtoto anaenda kusoma vizuri. Na Belinda naye unamchukua hivi, nategemea mimi nabaki kwenye hali gani?
Nilichokifanya sija focus katika kukuumiza wewe, au kila nilichokipanga au kinachotokea sija focus katika kukuumiza wewe. Hii ni tenda ambayo nimeifanyia kazi muda mrefu sana na nimeiombea muda mrefu sana. Nashukuru Mungu amenijibu kwamba nimeweza kuitwa kuifanya, inamaanisha ni kitu kizuri kwenye familia hii. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama ukichukulia personal ni itakuwa ni jambo sahihi.
Okay. Mtoto wangu yuko wapi nimwage?
Ameenda kumwaga bibi yake. Lakini naweza nika arrange hata ukija kesho au siku nyingine ambayo una nafasi, unaweza ukaja ukamwaga. Haina tatizo.
Okay. Lakini ilikuwa ni haki yangu na mimi, japokuwa nilikuwa nje ya familia, lakini ilikuwa ni haki yangu kufahamu. Anyway, sitaki complain sana kwa sababu pia ni jambo la heri. Nafikiri nitakuja kwa ajili ya kumwaga.
Kweli dunia inabadilika. Wewe unijui mimi wewe?
Kaka, samahani, sikufahamu.
Kwa unijui kabisa?
Kaka, sikufahamu. Usiforce tujuane, yani sikujui.
Sasa mimi sikuwa na shida nyingine zaidi ya kukuletea hii pochi. Sawa? Ulipogongana na mimi siku ile uliangusha hiyo pochi. Kuna simu yako, kuna hela zako. Hesabia hela zako.
Zipo sawa.
Niko sawa.
Nashukuru.
Sina mengi ya kuzungumza. Mungu akubariki.
Abduli.
Kwa hiyo tutaongea mimi na wewe hivyo ulivyosimama. Geuka hivi. Geuka.
Nimekuambia ongea na kusikia. Siwezi nikamwacha mtoto wangu anaondoka pasipo hata kumuaga Ethan. Wewe ni mzazi, afu kwako ni rahisi kwa sababu unaondoka naye wewe.
Sijakataa.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili,